TV, tupo ndani ya habari za dunia sasa hivi, na mimi ndo FABIDIGO nawaletea habari hizi. Nipo katika himaya ya kumwangalia rais maskini zaidi duniani na mtu wa Mungu. Huyu ndo ukimwangalia ni ataenda kwa mbinguni kwa Mungu, sababu hakuweza kuibia nchi yake. Huyu ni kawaida kukuta maisha ya wanaoishi wanasiasa ni tofauti na wapiga kura wao, lakini sio hivyo kwa rais wa Uruguay ambaye anaishi kwenye maeneo ya mashambani na anatoa sehemu kubwa ya kipato chake kusaidia watu maskini. Umri wa Jose Mujica ni miaka 78, ambapo Mei 20 mwaka huu ametimiza miaka 79. Okay. Yes. Habari ya kwanza, yani nguo zake zinafuliwa kawaida na kuanikwa nje tu. Pia maji anayotumia ni ya kisima ambacho kina magugu mengi. Analindwa na polisi wawili na mbwa, na alikataa kukaa kwenye nyumba ya serikali. Alipewa na badala yake kaenda kuishi kwenye nyumba ya mke wake huko mashambani ambako kuna mazingira ya kimaskini sana, ikiwemo barabara mbovu nje kidogo na mji wa Montevideo. Okay. Rais na mkewe hufanya kazi ya kuotesha maua wao wenyewe, yakiwa ni maisha ya kipekee kusikia ni rais wa nchi. Okay. Namba 4, Mujica anatoa asilimia 90 ya mshahara wake wa kila mwezi kusaidia watu maskini, huku akisema naweza kuonekana kama mzee wa jadi, lakini maisha haya nimeyachagua mwenyewe, naweza kuishi vizuri na kile nilicho nacho. Rais huyu kwa mwezi matumizi yake hayazidi shilingi milioni 1,400,000 za Kitanzania, ambapo kwenye kuorodhesha kiwango cha kipato cha kila kiongozi kwa mwaka na mali binafsi akiwa ni lazima nchini humo kwa viongozi mbalimbali wa serikali. Mwaka 2010 alikutwa na kiasi cha dola 1800 tu, kiasi ambacho hakizidi shilingi milioni 3 za Kitanzania. 6. Gari anayotumia ndiyo hiyo picha ya kwanza hapo juu, ambapo ni ya mwaka 1987 aina ya Volkswagen Beetle. Rais wa Uruguay ndo rais maskini sana duniani. Hata tunavyowasomea hivi Wanabumbwa TV muweze kupata. Namba 7 wanasema Mujica aliwahi kupigwa risasi mara 6 na alitumikia kifungo miaka 14 jela, ambapo muda wake mwingi kizuizini alikuwa katika mazingira magumu na kutengwa mpaka alipoachiliwa huru mwaka 1985 wakati Uruguay ilivyorudi kwenye demokrasia. Akiwa jela, Mujica anasema heri ile ilimbadilishia mtazamo.
Suarez, anakotokea Suarez na Cavani. Sasa ukisikia kwa mpira kwa jinsi.